Came here to develop a method, a way for increase and multiplication.
Tumekuja hapa ili tufumue mtindo wa kuongezeka katika maisha yetu. Zidi.
So if you're not fruitful,
Kama hauzai matunda, hauwezi ukaongezeka, umeanguka mtihani.
you're not multiplying, you fail. So if we're going to be fruitful, we must learn to plant.
Kwa hivyo kama tutakuwa watu wa kuzaa matunda, lazima tujifunze jinsi ya kupanda.
Wayside, the thorny ground, and then the good soil. What is the difference?
Ni tofauti gani katika udongo mbalimbali? Ni tofauti gani wenye njiani, wenye udongo nzuri, wenye kwenye mawe?
It's understanding.
Ni kufahamu.
It's the Holy Spirit of God.
Ni Roho Mtakatifu wa Mungu.
God has called you to be fruitful. God has called you to understand deep things, and you must avail yourself to know the things, the secret that God has put in this world.
Mungu amekuweka ili uweze kuwa kuzaa matunda, amekuweka ili uweze kuelewa mambo ya ndani ya kifalme ili ukuwe wa manufaa hapa duniani.
Jesus said that those who have
Yesu alisema wale ambao wako nayo
will continue to have more.
wataendelea kupata.
Why?
Kwa nini?
Because they have learned to manage.
Kwa sababu wameelewa jinsi ya kutunza,
They become industrious.
wamekuwa watu wa biashara.
If you connect this to what we discussed in Luke chapter 19,
Ukiunganisha hii na ile ambayo tumeona katika Luka mstari wa 19,
a good soil, a good servant,
udongo mzuri, mfanyakazi mzuri,
a bad soil, a bad servant or wicked servant.
udongo mbaya, mfanyakazi mbaya pia.
They took from the one, that wicked servant, and gave to the one who had 10, instead of saying to him, go and try again. They took from him that which he had and gave to the one that had more.
Yule mfanyakazi mbaya badala ya kupatiwa ama kuachiwa ile aendelee kufanya kazi, alinyang'anywa, wakampatia yule ambaye alikuwa nayo zaidi.
You must show yourself faithful.
Lazima ujionyeshe mwaminifu.
You must build your system in order for there to be increase.
Lazima ujitengeneze kiasi ya kwamba kuwe na kuongezeka.
It's a simple banking principles that is being practiced in the world today.
Hiyo ni njia rahisi ya kibenki ambayo inafuatwa na wengi hapa duniani.
How many have ever been to the bank to borrow money?
Wangapi washaikuwa kwa benki ili ukope pesa?
You've been to the bank to borrow money.
Ulienda kwenye benki kukopa pesa?
What is the first question they ask you?
Walikuuliza swali gani ya kwanza?
How are you going to pay it back?
Walikuuliza utalipa vipi?
Do they ask you that?
Walikuuliza hivyo?
Can you prove how you're going to pay it back?
Walikuuliza je, utadhibiti vipi utakavyolipa?
Right?
Sivyo?
You say, yes, I'll pay back.
Ukasema ndio.
They say, show me what you've done before.
Akakuuliza ni vipi, nionyeshe kile ambacho umefanya hapo awali.
And if you do not show what you've done before,
Na kama hautaonyesha kile ambacho umefanya hapo awali,
what do they say?
watakwambia nini kwenye benki?
Sorry, we cannot lend you.
Pole, siwezi nikakukopesha.
Why?
Kwa nini?
Because you've not proven yourself.
Kwa sababu haujadhibiti.
That's what the bank says.
Hivyo ndio vile benki watakavyosema.
But the one that has already been doing this and have more, they give it to him.
Na kwa yule ambaye amekuwa na historia na akienda pale ataweza kuongezewa.
No matter how diligent you say you are, but if you don't have evidence, they won't give it to you.
Haijalishi wewe ni makini namna gani, kama hauna ushahidi hauwezi ukapewa, huwezi ukakopeshwa.
How many have also put money in the bank?
Wangapi washaweka pesa kwenye benki?
And you go to the bank and say, I want to borrow money. They say, well, I know you have money in this bank, but we don't prove you, so we can't even lend you your money.
Na uende kwa benki useme unataka kutoa pesa zako, alafu benki waseme sio lazima, hatuwezi kukupatia pesa yako.
This is what Jesus is saying.
Hii ndio Yesu anasema,
The one that has,
yule aliye nayo
more is given to him.
anaongezewa zaidi.
because he has proven by evidence that he can be trusted.
kwa sababu amedhibiti ya kwamba anaweza aminika.
But the one that has not been proven
Na yule ambaye hajaaminika
has no track record.
hana historia yoyote.
In Christocracy, we want to establish a track record.
Katika Kristokrasia tunataka kudhibiti historia yako wewe binafsi.
How do you do that?
Tutafanya vipi hivyo?
Ask the question.
Uliza swali.
How do you do that?
Unafanya vipi hivyo?
Raise your hand, ask the question.
Inua mkono ulize swali.
How do you do it?
Utafanya hivyo vipi?
Maybe the question is not clear.
Mmeelewa swali ama hamjaielewa?
Or you're thinking.
Ama mnafikiria?
Or you don't want to be wrong.
Ama hutaki kukosea?
Well, in this session, nobody is wrong.
Katika hii kipindi hakuna yeyote ambaye atakuwa amekosa.
It's to clarify things.
Ni kufafanua jambo, kwa hivyo uliza tu.
We came here to develop a method, a way for increase and multiplication.
Tumekuja hapa ili tufumue mtindo wa kuongezeka katika maisha yetu.
Why shouldn't someone give to you who doesn't or does not possess so that you can possess?
Ni vipi yule mtu akupatie kile ambacho hana ili wewe uweze kuwa nacho?
Does it make much sense?
Je, inaeleweka?
What is the mandate of God?
Je, ni nini ambacho Mungu ametuamuru?
Can one tell me what was the first mandate that God gave to man?
Ni nini ambacho Mungu aliamuru mwanadamu?
Raise your hand.
Inua mkono wako kama unajibu.
What was the first mandate that God gave to man?
Ni nini ambacho Mungu aliamuru wa kwanza?
Yes, ma'am. Be fruitful and multiply. In other words,
Kumaanisha uongezeke na uzidishiwe.
you are to be fruitful and you multiply.
Kwa maneno mengine ni lazima uzae matunda na uzidi.
So if you're not fruitful,
Kama hauzai matunda,
you're not multiplying,
hauwezi ukaongezeka, umeanguka mtihani.
you fail. Why do you fail?
Kwa nini unaanguka?
Why?
Kwa nini?
Nobody wants to try? Why do we fail to be fruitful and multiply?
Kwa nini tunakosa kuweza kuongezeka na kuzaa matunda? Ni swali.
Yes, sir. We don't learn how to. Thank you. So the man of God said, because we have not learned how to be fruitful. All right?
Kwa hivyo mtu wa Mungu anasema ni kwa sababu hatujajifunza jinsi ya ku.
Very, very general. Could you expand on that a little more?
Naweza kueleza zaidi?
So I think if you don't know what to do, or you are not working about as you're supposed to learn, so you cannot produce.
Okay. So if we're going to be fruitful, we must learn to plant.
Kwa hivyo kama tutakuwa watu wa kuzaa matunda, lazima tujifunze jinsi ya kupanda.
Hallelujah.
Haleluya.
We want to destroy the idea of sitting down and waiting and begging. We must effectively plant a seed. And to plant a seed call for a risk.
Tunataka tutoke katika mawazo ya kukaa tu tukisubiri kusaidiwa. Lazima tuingie katika nafasi ya kutafuta mbegu na tuipande. Na hiyo katika hali ya kupanda itakugharimu.
If you eat your seed, you cannot expect a harvest.
Ukikula mbegu yako usitarajie mavuno.
We have a lot of believers who are eating their seed instead of planting their seed.
Tuko na waumini wengi ambao wanakula mbegu yao badala ya kuipanda.
Are you following me?
Mnafuata?
We want to be planters, not eaters.
Tunataka kuwa wapanzi, sio walaji.
There are a lot of eaters, but few planters.
Tuko na walaji wengi lakini wapanzi wachache.
It's when you plant that you expect 100-fold, 60-fold, and 30-fold.
Ni wakati unapopanda ndio unatarajia mara 100, mara 60, mara 30.
Some are afraid to plant
Wengine wanaogopa kupanda
because they're afraid of the famine,
kwa sababu wanaogopa kiangazi.
afraid of dryness in the land.
Wanaogopa kiangazi kwenye nchi.
But the Bible tells us,
Lakini Biblia inatuambia
Genesis chapter 26.
Mwanzo mstari wa Mwanzo 26.
You know the story very well, but let me remind you.
Unajua hiyo hadithi vizuri, lakini wacha nikukumbushe.
There was famine in the land of Gerar
Kulikuwa na janga katika mji wa Gerar
in the days of Isaac, the son of Abraham.
wakati wa Isaka mwana wa Ibrahimu.
Great famine,
Kulikuwa na janga kuu
such as was in the days of Abraham,
kama vile ilivyokuwa wakati wa Ibrahimu,
when he left and went to Egypt.
wakati alipotoka na akaenda Misri.
The Bible said God spoke to Isaac,
Biblia inasema Mungu akanena na Isaka
said, don't go to Egypt,
akamwambia, usiende Misri, baki kwenye hii nchi,
stay in this land. I'm going to bless you.
nitakubariki.
Isaac was a carrier of promise of God
Isaka alikuwa ni mbebaji wa ahadi za Mungu
to his father Abraham.
wa baba yake Ibrahimu.
If you read verse 1 of chapter 26,
Ukisoma mstari wa kwanza mlango wa 26,
there was a famine in the land beside the first famine that was in days of Abraham. And Isaac went into Abimelech, king of the Philistines, unto Gerar. And the Lord appeared unto him and said, go not down into Egypt, dwell in the land which I shall tell thee of.
ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa katika siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia.
Stay in this land and I'll be with you.
Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe
I will bless thee.
na kukubariki.
For unto thee and unto thy seed will I give these countries,
Maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote,
because I promised to Abraham.
nami nitaifanya imara kiapo nilichomwambia Ibrahimu baba yako.
I will make thy seed to multiply as the stars of the heaven, he says.
Nitazidishia uzao wako kama nyota za mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, of course, if you read the rest of the verses, Isaac stayed without running.
Na ukiendelea kusoma katika mistari mingine, Isaka alibaki bila kutoroka.
Isaac planted in the land in the famine in that particular time.
Isaka akapanda wakati wa njaa wakati huo.
Hallelujah.
Haleluya.
One of the things that I want you to understand, yesterday I emphasized,
Mojawapo ya mambo ambayo nataka uelewe, jana nilisisitiza,
you must take your covenant with God seriously.
lazima uchukue agano yako na Mungu kwa umakini.
The problem we have, we don't take the covenant seriously.
Ile shida tuliko nayo ni kwamba hatuelewi na hatuchukui kwa undani agano yetu na Mungu.
We let the enemy tell us we cannot make it, and we're not making it.
Tunaacha adui atuambie hatuwezi, na sisi wenyewe pia tunaamini hivyo.
The teaching of Christocracy is not just talking. We talk about the teaching and the practice of Christocracy and the governance of God Israel.
Mafundisho ya Kristokrasia sio tu kufundisha tu, lakini mbali pia ni kutenda na kufanya mambo ambayo tunayafundisha katika Kristokrasia.
You're given a chance to practice this.
Unapatiwa nafasi ya kudhibiti ama kuifanyia kazi mafundisho yako,
And you must go back and practice this
na lazima urudi uyaweke katika kazi,
to know if it is true.
uangalie kama kweli ni kweli,
If this is from God, it's just man trying to twist your mind.
kama ni ya Mungu ama ni mwanadamu anajaribu kukukoroga akili.
Faith in who you are and what Jesus has made you is very critical to your advancement.
Imani ya wewe ni nani na kile ambacho Yesu amekufanya ni ya muhimu sana kwa kuendelea kwako.
God said to Abraham, regardless of the famine, regardless what is going on, I want you to stay and plant. And the Bible said Isaac planted in that land of famine.
Isaka akaambiwa na Mungu, haijalishi njaa iko kiasi gani, lakini we baki katika hiyo nchi. Naye alibaki pale na Mungu akamzidishia.
Verse 12.
Mstari wa 12.
And Isaac sowed in that land and received in the same year a hundredfold, and the Lord blessed him.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kipimo kwa kimoja. Bwana akambariki.
Read it in your Bible.
Iko kwa Biblia yako je?
What kind of land did he plant? What kind of land? What kind of land?
Ni nchi hiyo nchi ilikuwa nchi ya aina gani?
Verse 12.
Anauliza hiyo nchi ilikuwa nchi ya aina gani?
A land that was famine, hopeless. Things are hard. Things are bad in Africa. Things are bad in Uganda. Things are bad in Kenya. Oh, Congo is a bad, difficult place. Tanzania is bad. Malawi is bad. Zambia is, oh, things are so hard. You can't believe it is so bad. But you are carrier of the covenant of Jesus Christ.
Anasema ya kwamba ni kama tu wakati wa Isaka alisema nchi ilikuwa imekauka, ilikuwa nchi mbaya. Ni sawasawa na Malawi, sawasawa na Kenya. Tunasema mambo ni magumu Kongo, mambo ni magumu Kenya, mambo ni magumu hapa Tanzania. Ni vile vile ilivyokuwa na Isaka wakati ule.
Is it possible that God can work through you?
Je, inawezekana ya kwamba Mungu akafanye kazi kupitia wewe?
Hallelujah. Don't run, he says.
Anasema usitoroke, baki.
Stay. You have a promise.
Uko na ahadi, uko na agano.
You have a covenant. What do you call prayer meeting for? What do you pray? What do you say?
Wakati unapoleta unaitisha maombi, ni nini ambacho unaomba? Ni nini ambacho unasema?
Prayer meeting is to lecture God. God, you know things are so hard here. Things are so difficult. Lord, we're so poor. Lord, help us. Lord, help us. God said, plant.
Wakati mnafanya maombi yenu mnasema, oh Mungu tusaidie, ni kulalamika tu, Mungu tusaidie, sisi hatujiwezi, kuko vipi? Lakini Mungu naye anasema panda.
You say, but Lord, there's famine going on everywhere. God said, plant.
Mungu, lakini utamwambia Mungu kuna njaa kila mahali, naye Mungu atakwambia panda mbegu.
That's what the Bible says.
Ndivyo Biblia inavyosema.
That's what Jesus said.
Hivyo ndio vile Yesu alivyosema.
So when we begin to look at what happened,
Tukianza kuangalia ni nini ambacho kinatendeka,
discipline and miracles, combination of the Holy Spirit working in you, the Holy Spirit moving in your life, there's nothing you cannot do and God will not do through you.
nidhamu pamoja kuongezea na Roho Mtakatifu na uadilifu wako, hakuna chochote ambacho Mungu hawezi kufanya kupitia wewe.
If you don't get anything else in this meeting,
Kama hautapata kingine katika kongamano hili,
miracles are in your hands.
miujiza iko mikononi mwako.
I said miracles are in your hands.
Miujiza iko mikononi mwako.
Lord, give us a miracle. Lord, give us a miracle. Lord, miracle. Lord, miracle.
Twalia Mungu tupatie miujiza, tupatie miujiza. Oh Mungu tupatie miujiza.
God has put a miracle in your hand to connect with him.
Mungu amekupatia miujiza mikononi mwako ili unganike pamoja na yeye.
If you don't move, God will not move.
Kama hautatembea, Mungu naye hatatembea.
So God said to Isaac, stay here.
Mungu akamwambia Isaka, baki hapa.
But plant in this land.
Lakini panda katika nchi hii.
It's after you plant that I'm going to work a miracle.
Ni baada ya kupanda ndipo nitakapofanya muujiza.
If Isaac did not plant, would he have reaped?
Kama Isaka hangalipanda, je, angevuna?
Look at right here. If Isaac did not sow in that land of famine, in the land of Gerar, would he have received that same year 100-fold and 30-fold? The Bible says, and God blessed him.
Je, kama Isaka hangepanda katika wakati wa njaa, wakati wa huo huo mwaka katika hiyo nchi, je, angelivuna mara 100, angelibarikiwa katika hiyo nchi?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So in the context of managing the affairs of your life as a Christocrat,
Katika mtazamo wa kuendeleza shughuli za yako kama mwana Kristokrasia,
you have to take some steps of faith.
lazima uchukue hatua za imani.
I trust your thinking as we say in this.
Naamini ya kwamba unafikiria wakati ninapoongea hivi.
As you're reading the scripture, you're thinking,
Wakati unasoma Biblia unafikiria,
what am I going to do when I go back?
nitafanya nini nikirudi nyumbani?
What step am I going to take?
Nitachukua hatua gani?
Can this God work for me?
Je, huyu Mungu atanifanyia kazi?
Am I the choice of God?
Je, mimi ni chaguo la Mungu?
Am I given to know the mystery of God's kingdom?
Je, nimewekwa ili nielewe siri za ufalme wa Mungu?
May the Holy Spirit move in your spirit to quicken you to know that you are in the center of God's.
Mungu akusaidie ili uweze kuelewa ya kwamba uko katikati ya mtazamo wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So fruitfulness comes as a result of planting
Kwa hivyo kuzaa matunda inatokana na kupanda mbegu
or sowing the seed in the soil.
na kupanda kwenye udongo.
What makes a soil good soil?
Ni nini ambacho kinafanya udongo iwe ni udongo nzuri?
Remember, Jesus was speaking a parable.
Yesu alikuwa anapatiana mithali.
So the good soil referred to your life.
So hiyo mchanga ama udongo nzuri inamaanisha maisha yako.
Are you a good soil?
Je, wewe ni udongo nzuri?
I say, are you a good soil?
Je, wewe ni udongo nzuri?
You can determine to be a good soil
Wewe unaweza amua ili uwe udongo nzuri
by faith in the Lord Jesus.
kwa imani katika Yesu Kristo,
Through obedience to Jesus,
kwa kuamini na kutii Yesu Kristo,
to submitting to his will and his purpose,
kunyenyekea katika mapenzi yake na makusudio yake,
making his kingdom first.
kufanya ufalme wake uwe ya kwanza.
Your priorities are critical to what God wants to do.
Mtazamo wako ni muhimu kulingana na kile ambacho Yesu Mungu anataka kufanya.
Because Isaac was the son of Abraham,
Isaka alikuwa mwana wa Ibrahimu,
he carried the promise of God.
alibeba ahadi za Mungu.
Verse 13 says, and the man waxed great and went forward and grew until he became very great.
Na mstari wa 13 inasema mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You have a greater promise than Isaac.
Uko na ahadi kuu zaidi ya Isaka.
You did not say amen.
Haukusema amina.
You don't agree.
Ni kama hujakubaliana.
I say you don't agree.
Ni kama hujakubaliana.
You have a greater promise
Uko na ahadi kubwa zaidi na ya ile ya Isaka.
than Isaac. Let me help you understand.
Wacha nikufanye uelewe.
God has raised you up to impact this world.
Mungu amekuinua ili ulete mabadiliko katika dunia.
As a kingdom-centered person, God has raised you up.
Kama mtu ambaye anatazama ufalme wa Mungu, Mungu amekuinua wewe.
Don't be ignorant. Don't be selfish. God has raised you up to bring glory and honor to his name where you are.
Usikuwe mnyonge, usikuwe wa ubinafsi. Mungu amekuinua ili ulete mabadiliko katika dunia na ufalme wake.
Hallelujah.
Haleluya.
God, through Jesus Christ, has made you a part of himself and allow you To be an instrument, a channel to advancing his kingdom, establishing his glory anywhere you are, regardless of what is happening, because of who you are and what you carry for God.
Mungu kupitia Yesu Kristo amedhibiti ya kwamba wewe ni mbebaji wa utukufu wake popote ambapo uko, haijalishi uko wapi, wewe utakuwa wa baraka katika ulimwengu nzima.
If you don't live this week with that understanding that I am in the very center of God's will and what I am called upon to do is not for my glory but for his glory, because God would watch out for his glory and for his interest and will defend you and stand with you regardless of what is happening.
Anasema ya kwamba ni vizuri uweze kuelewa ya kwamba wewe uko katika mpangilio na mtazamo wa Mungu na uko katika makusudi yake, na wewe mwenyewe lazima uelewe kwamba katika makusudio yake umeitwa ili uunganike pamoja naye ili mapenzi yake iweze kutimizwa kupitia wewe.
Amen.
Amen.
I wanted to ask a question.
Nataka uulize swali.
And the reason that I'm sitting where we're sitting so that we can interact, because I don't want to tell you, I know what I'm going to do when I leave this place. I know where I'm going to go when I leave this place. I know exactly what I'm going to do when I leave this place. But I want us to interact because the intent is that we can pass on to each other the encouragement, pass on to each other the motivation, carry together and advance the kingdom of God in our generation.
Sababu nimekaa hapa ni kwamba wewe uweze kuuliza swali ili uweze kuelewa ni vipi ambavyo utakavyoendelea kutoka hapa, kwa sababu mimi najua nitakachofanya nikitoka hapa, lakini niko hapa ili niwatie moyo, ili niwajenge, ili tuweze kuhimizana kama watu wa ufalme, ili makusudi ya ufalme wa Mungu iweze kuendelea mbele. Kwa hivyo ni vizuri uulize maswali ili usaidike.
Hallelujah. Hallelujah. Question.
Uliza swali
Comment.
ama utoe wazo lako, ama mahali ambapo hujaelewa unatamani uelewe.
Clarification. Yes. God bless you, my brother.
Simama.
Je me nomme Jonathan.
Naitwa Jonathan.
Je suivi votre intervention. Comment faire pour devenir une bonne terre productive?
Perfect. How do you make your life a good soil?
Utafanyaje ili maisha yako iwe ni udongo nzuri?
First of all, how do you do that?
Kwanza,
Because the original question, how do I become a good soil? The answer said, become the righteousness of God. How do I become the righteousness of God? I must be willing and ready to obey God.
so swali ilikuwa ni vipi nitakuwa mwenye haki wa Mungu, na ndio niweze kuwa mwenye haki wa Mungu lazima nikuwe wazi ili kutii sauti ama mwongozo wa Mungu.
So, looked at what Jesus is saying in Matthew chapter 6,
Angalia kile ambacho Yesu anasema katika Mathayo 6
verse number 33.
mstari wa 33.
A scripture that many have abused and forgot that is there.
Mstari ambao wengi wameitumia vibaya na wamesahau iko pale.
But seek ye first the kingdom of God and his righteousness.
Inasema utafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake.
And the other question is, how do you seek the kingdom of God?
Na swali nyingine ni vipi utakavyotafuta ufalme wa Mungu?
So you become a good soil by making Jesus' kingdom, Jesus' purpose, Jesus' life number one in your life.
So utafanyika udongo mzuri kwa kuweka Yesu namba moja na ufalme wake pia upao mbele.
And in the modern day or in our lives, how do we seek the kingdom of God first?
Katika kizazi chetu ni vipi ambavyo tutazingatia ama tutatafuta ufalme wa Mungu kwanza?
I asked myself that question over 50-something years ago.
Nilijiuliza hiyo swali karibu miaka 50 iliyopita.
God, I want to be a light in this world for you.
Mungu, nataka niwe nuru kwa ulimwengu huu kwa sababu yako.
I want to be a reference point for you, Lord.
Nataka niwe kielelezo kwako wewe Mungu.
The word of God came back.
Neno la Mungu likanijia.
What is number one in your life?
Ni nini cha kwanza maishani mwako?
For what reason are you seeking to be wealthy or are you seeking to know?
Ni kwa nini unataka uwe tajiri? Ni kwa nini unataka ufahamu?
I answer back, Lord, because I want to be a blessing to the world that you created me.
Nikamjibu Mungu nikamwambia Mungu, ni kwa sababu nataka niwe wa baraka katika ulimwengu.
It's been a journey of years,
Imekuwa ni safari wa miaka mingi
but God has never failed.
na Mungu hajawahi shindwa.
If you make God number one in your life,
Ukifanya Mungu awe mstari wa mbele maishani mwako,
God will make you number one in his life.
Mungu atakufanya namba moja katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
The problem that the enemy has deceived us,
Shida ni kwamba adui ametudanganya
and we buy it very easily.
na tunainunua hiyo sera kwa urahisi.
Me first, me first.
Mimi kwanza, mimi kwanza.
Manifesting selfishness and greed and pride. I'm the most important person in the life.
So tunajiangalia tunasema mimi ndo wa muhimu, mimi ndo wa pekee, mimi ndo wa muhimu maishani mwote.
So the Bible says, let this mind be in you, which was in Christ.
Biblia inasema wacha wazo hili liwe ndani yako kama ilivyokuwa ndani ya Kristo.
Philippians chapter 2, verse number 5.
Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 5.
So answering my brother's question,
Ili ni kujibu ndugu yangu,
how do I become a good soil?
nitakuweje udongo nzuri?
By allowing the kingdom of God, the desire of God to consume your life.
Kwa kuacha mapenzi ya Mungu na makusudio ya Mungu ya kumiliki maisha yako.
Notice I use the word, let the will of God consume your life.
Wacha mapenzi ya Mungu ikumiliki.
What do you get up in the morning thinking?
Ukiamka asubuhi unawaza vipi?
What do you think when you're going to work?
Wakati unapoenda kazini unawaza namna gani?
What do you think when you're planting the seed?
Ni nini unachofikiria wakati unapanda mbegu?
What do you think when you're going to school?
Ni nini ambacho unafikiria unapoenda shuleni?
What is your heartbeat?
Ni nini ambacho kina sukuma moyo wako?
God, I want to glorify you in my life.
Je, ni Mungu nataka uwe utukuke maishani mwangu?
I guarantee you, as God will guarantee,
Na kuthibitishia kwamba vile Mungu angekuthibitishia
you be a good soil.
utakuwa udongo nzuri.
God would invest in you.
Mungu atakuwekea akiba.
Hallelujah. Amen. Amen. I hope you shed a little light on my brother's question, maybe all our questions.
Amen. Natumai ndugu umejibiwa.
Amen.
Amen.
Another question or comment.
Swali nyingine au wazo au changizo?
Grasp the Christocratic mindset in order to start something.
Kabla tutoke hapa itakuwa ni muhimu upate kujua na kutembea katika yale ambayo unafundishwa kutoka hapa.
If we have enough Christocratically minded people, we can own our own bank.
Kama tuko na wana wa Kristosia wengi, tunaweza kuanzilisha na kubuni banki yetu sisi kama wana Kristokrasia.
And we will own our own bank.
Na lazima tutakuwa na benki yetu sisi wenyewe.
Hallelujah.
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 The experience that God has taught us for years, and the reason that I'm sitting here is because we have seen that God is faithful.
Na kutokana na yale ambayo nimepitia katika miaka mingi ni kwamba Yesu ni mwaminifu kwa sababu nimemuona akifanya kazi maishani mwangu.
Banks do not make money.
Benki hazitengenezi pesa.
It uses your money.
Wanatumia pesa zako.
Amen.
Amen.
It's what you put in the bank that they use to bluff you.
Ni kenye unaweka kwenye benki ndio wanatumia ili kukufumba macho.
When you realize how that works, your life will change.
Ukitambua inafanya vipi kazi, maisha yako itabadilika.
In the United States, we run our own bank.
Kule Amerika tuko na benki yetu sisi wenyewe.
Amen.
Sijui kama unamuelewa, anasema yeye mwenyewe katika kanisa ama ushirika wako na benki.
42 years ago,
Miaka 42 iliyopita
I went to a bank to borrow money to build a big church.
nilienda kwa benki ili nikope ili nijenge kanisa kubwa.
The bank said to me, you are a church person.
Banki kaniambia wewe ni mtu wa kanisa,
We don't lend money to church.
hatukopeshi kanisa.
Because when it comes for time to pay the loan back,
Kwa sababu wakati wa kulipa ule mkopo,
they will scream and speak in tongue. And
kwa sababu wataongea kwa ndimi, watapiga kelele.
that's exactly what the man told me.
Hivyo ndo vile banki walivyoniambia.
I said, okay.
Akasema sawa.
Go and look at our account, see how much money we have.
Enda ukaangalie kwenye akaunti zetu uone tuko na pesa ngapi.
He went and looked, he said, well, you have $82,000.
Akaenda kwa benki akaona tuko na pesa 82,000 ya dola.
82. This is a real story.
Hii ni hadithi ya kweli.
Amen.
Amen.
I said, tomorrow morning, I am coming to withdraw my 82,000.
Nikasema kesho asubuhi nakuja kutoa pesa yangu yote hiyo 82,000.
I'm not writing a check.
Siandiki cheki,
I don't want it in big currencies.
sitaki kwa pesa kubwa,
I want in $20 package.
nataka katika dola 20 20 20 mpaka hiyo 82,000 ya dola niipate.
He said, Reverend, you don't mean it. I said, tomorrow by 9 o'clock.
Akasema Reverend umaanisha, akasema kesho saa 3.
So I hire a vehicle
Sasa nikakomboa gari ambayo iko na security, nikafika hapo kesho yake saa 3.
with a security. Went there 9 o'clock in the morning. I said, I know by research that last month you gave $150,000 to that liquor store as a loan.
So najua kupitia utafiti wangu ya kwamba ulitoa 150,000 ili mpatie wale ambao wanauza vinywaji.
He said, how did you know that?
Ulijuaje hivyo?
I said, it's from public record.
Nikaona ilikuwa katika maandishi.
He said, I am a church,
Nilisema mimi ni kanisa
and we deposited 82,000 in your account.
na tukaweka 82,000 kwenye benki.
And my design is to build a church and classrooms as well.
Na mpangilio wangu ni kwamba nijenge kanisa na pia nifanye madarasa.
We not only build people's life, but we teach children, we develop a community.
Sisi hatujengi tu maisha, lakini tunafunzisha watoto na pia tunabadilisha maeneo.
Indeed, we are a church, a body of Christ.
Sisi kweli ni kanisa na mwili wa Kristo.
I want our money back.
Tunataka pesa yetu.
Because I know you take my money and lend to the wicked.
Kwa sababu najua unachukua pesa yangu alafu nakopesha watu wa mataifa.
He thought I was joking.
Alifikiri nacheza na yeye.
In the morning I was there.
Asubuhi nilikuwa pale.
The vehicle stand flashing lights.
Na gari lilikuwa pale likichomoza taa.
I said to a counter, I want all the money in 20s.
Nikasema pale kwenye benki nataka pesa yangu yote kwa dola 20 20.
So they started counting.
Wakaanza kuhesabu.
And the manager, a vice president, was standing there looking at me.
Na yule mkuu akaja akiniangalia.
I took all the money out and went to another bank.
Nikachukua pesa yangu yote, nikaenda kwa benki nyingine.
He said to the vice president, I want to deposit 82,000 plus 8,000, $90,000 in your bank.
Nikaenda kwa benki nyingine nikamwambia nataka kuweka 90,000 kwa banki yako.
I want you to lend me $1 million.
Nataka unikopeshe $1 milioni.
I'm not going to spend it. I'm going to build this building.
Siendi kuikula, naenda ili nitengeneze kanisa.
The apostle here knows the building.
Apostle pale anajua hiyo jengo, mimi pia naijua.
You know the building. Not the cathedral. It's just a road.
Sio kanisa.
And the man said to me,
Na yule mtu akaniambia, wewe ni nani?
who are you? I said, I'm a believer in Jesus Christ.
Akasema mimi ni muumini wa Kristo.
He said, you save up $90,000?
Akasema uliwekeza 90,000?
I said, yes, because we're responsible people.
Akasema ndio, kwa sababu sisi ni watu ambao tunajielewa na tuko makini.
And he said to me, fill out the application.
Akasema jaza application.
To cut the long story short, that bank lent me the money.
Nikimalizia, hiyo benki ikanikopesha pesa.
We built our church,
Tukatengeneza kanisa, tukajenga shule.
built our school. That school has produced students for over 35 years.
Hiyo shule imepitisha watoto zaidi ya miaka 35.
Thousands of people have passed through there.
Maelfu ya wanafunzi wamepita pale.
But in 2007,
Mwaka wa 2007 niliamua, nikaambia waumini
I made up my mind and said to believers, we can open our own bank.
tunaweza tukafungua benki yetu.
Amen.
Amen.
I say to believers,
Nikaambia waumini tunaweza fanya.
we can do this. They said, how can you do it?
Akasema mtafanya vipi?
I said, if each of us come up with $1,000,
Kama kila mmoja wetu atatoka na $1,000, sio mkopo, lakini ni kuigiza.
not a donation, but investment, we can open a credit union
Tunaweza tukafungua kama sako
which has a banking capacity.
ambayo iko na uwezo kama benki.
I went to the government
Nikaenda kwenye serikali,
and said, we want to open this financial institution.
tunataka tufungue hii kampuni ya kuweka pesa, ya taasisi ya pesa.
They said, you won't succeed.
Akasema hamtafaulu.
You know why you won't succeed?
Unajua kwa nini hamtafaulu?
Church people don't trust each other.
Kwa sababu watu wa kanisa hawaaminiani.
Church people don't trust each other.
Watu wa kanisa hawaaminiani.
It is true.
Na ni kweli
We don't trust each other.
hatuaminiani.
But Christocrats
Lakini wana Kristokrasia wanaweza aminiana.
can trust each other. You see why you must be a Christocrat, not just a religious person?
Unaona kwa nini lazima uwe mwana Kristokrasia na sio mtu wa dini?
So I said to the government agency,
Nikaambia watu wa serikali,
those are religious people.
hao ni watu wa dini.
We are not religious people.
Sisi si watu wa dini.
We believe God has called us.
Sisi ni watu ambao Mungu ametuita.
Hallelujah.
Haleluya.
In 2008, we were given license to open a bank.
Mwaka 2008 tukapatiwa leseni ya kufungua benki.
We want to duplicate that all over the world.
Tunataka tufanye hivyo ulimwengu nzima.
It can happen here in Tanzania.
Inaweza fanyika hapa Tanzania, inaweza fanyika Kenya, inaweza fanyika Uganda, hata DR.Congo,
It can happen in Kenya. It can happen in Uganda. D.R.Congo. Can carry in Malawi.
inaweza fanyika Malawi, Zambia,
Zambia is here. Zimbabwe is here.
Zimbabwe.
But you must raise enough Christocratic thinking people.
Lakini lazima ulete watu wanafikiria Kikristokrasia.
So my sister question is quite correct.
Kwa hivyo ile swali ya dadangu ni sawa kabisa.
The bank will disdain you and look down on you
Benki hawatawapa mkopo, wataangalia wasema wadharau nyinyi.
until you rise up and say enough is enough.
Paka wewe mwenyewe uinuke useme imetosha, imetosha.
Tomorrow morning, we're going to begin with that four circles that must transform thinking.
Kesho asubuhi, kesho tutaangalia duara 4 ambazo lazima zitabadilisha mawazo yetu.
Because we're not sitting here just to talk and talk and talk. We must do something.
Hatukai hapa ili tuongee, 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 lazima tufanye jambo.
Hallelujah.
Haleluya.
I hope you are the kind of people who say, we're tired of failing.
Natumai nyinyi ndio wale watu ambao mtasema nimechoka na kushindwa.
We want to succeed for the glory of God.
Tunataka tufaulu kwa ufalme wa Mungu.
Because that's how God created us.
Ndivyo Mungu alivyotuumba.
When I keep emphasizing, you must understand Jesus raised you up to think like him and to act like him and to behave for his glory.
Ndio maana nasisitiza ya kwamba Mungu alikuokoa ili ufikirie kama yeye na ufanye matendo kulingana na mapenzi yake.
It's not just talking, it's action that moves the world, and the enemy knows you can do it.
Sio kuongea tu, sio kuongea tu, ni matendo ambayo huwa inasongeza dunia nzima.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So answering my sister's question, we can balance ourselves and support each other if we're willing to think Christocratic and behave Christocratic.
Nikijibu swali ya dada yangu, tunaweza tukashirikiana na tuchangize ili tuweze kufaulu kama tutafikiria kama wana wa Kristokrasia.
Amen.
Amina. Yule alikuwa na kidogo
Is focused on himself and the little that he has.
anajiangalia yeye mwenyewe na kidogo alichonacho.
The one that is trusted with more is going to help others.
Yule ambaye anaaminiwa na mingi ni kwa sababu anaenda kusaidia wengi.
If you keep your little, you're going to destroy not only yourself, but you prevent others from being blessed.
Ukiweka hiyo yako kidogo hautajiangamiza mwenyewe, lakini hata utazuia wengine kuweza kubarikiwa.
So in God's economy of things,
Katika ekonomi ya Mungu,
it is safer to take from him that had little and give to the one that had many, so there can be a multiplication and there can be increase that maybe will turn around to bless the one who had little.
So katika ekonomia ya Mungu ni kwamba ni bora zaidi kutoa kwa yule ambaye ako na kidogo umuongeze yule ambaye ako na nyingi, kwa sababu huyo mwenye ako na nyingi ataweza kuongezea, ajazilie na pia pengine isaidie hata huyo ambaye hana.
Think about it.
Fikiria.
God knows the heart of man.
Mungu anajua moyo wa mwanadamu
And he knows exactly what man would do.
na anajua vizuri mwanadamu atafanya nini
So to prevent self-destruction,
ili mwanadamu asijiangamize mwenyewe.
Jesus said he takes from him,
Mungu akasema toa kutoka kwake
because before you pollute, before you destroy,
kabla hujajiangamiza.
it's better that God sits you down
Ni vizuri Mungu akusaidie
and let the one who understands do what needs to be done.
na apatie mwenye anaelewa afanye kazi vile inavyostahili.
That's why Jesus called the mystery of the kingdom.
Ndio maana Mungu alisema ni siri ya ufalme.
Say, for you is given to know the secret and the mystery of the kingdom.
Alisema kwenyu imepewa ili muelewe siri za ufalme wa Mungu.
The good thing to do is not to remain little, because you were not created for that. You were created to multiply and increase.
Kitu kizuri cha kufanya ni kwamba usibaki katika udogo wako, umeumbwa ili uweze kuongezeka na upanuke.
If you go and ask the question, why is it having so little?
Ukiuliza swali ni kwa nini ako na kidogo?
Luke chapter 19 tells the story.
Luka mlango wa 19 inatuambia, inafafanua.
The one that got one, instead of going to invest it, or in Matthew 25, the same thing, he said, I know how you think.
Yule ambaye alikuwa na moja katika Mathayo na pia Luka inasema ya kwamba najua venye unafikiria.
You are a wicked man.
Wewe ni mtu muovu.
You take from where you did not sow.
Unatoa mahali ambapo hujapanda.
I know how you are, so I went and hide my little thing
Najua jinsi ulivyo, kwa hivyo nilienda nikaficha
so I can be safe and secure.
ili niwe salama, niwe vizuri.
When you come, I can just give you your thing.
Ukirudi nitakupatia tu ile ambayo ulinipa.
But that's not what God's instruction was.
Lakini sivyo Mungu alivyoamuru.
God's instruction was go and trade.
Mungu aliamuru enda ukafanye biashara.
So if you refuse to obey God,
Ukikataa kutii Mungu
follow God's instruction,
na kufuata maagizo yake, Mungu hana njia nyingine.
God have no choice. So he said, take from him and give to the other.
Akasema mnyang'anye na hupe yule mwingine.
Matthew 25 said, cast him into that outer darkness,
Mathayo 25 inasema mtoe kule nje
so they will not continue to pollute and destroy others.
ili wasiendeleze kuchafua wengine ambao bado nia yao na wazo lao ni safi.
Someone asked me a question years ago.
Mtu aliniuliza swali miaka iliyopita,
He said, why was God so strict with the people of Israel?
kwa nini Mungu alikuwa mkali kwa wana wa Israeli?
Remember when God opened their mouth and swallowed some people in the wilderness?
Unakumbuka wakati ardhi ilifunguka na ikameza watu wengine?
He was strict with them.
Mungu alikuwa mkali sana na wao.
The question is why?
Swali ni kwa nini?
Because if God did not do that theocratically, Jesus would never have come.
Kama Mungu hangalifanya hivyo katika hali ya theocracy, basi Yesu hangelikuja.
Israel was to be a channel in which Jesus would come.
Israeli ilikuwa inafaa kuwa ni njia ambayo Yesu atakuja aingilie.
So God dealt with them very strictly
Kwa hivyo Mungu alifanya nao, alikuwa na ukali na wao
to prevent the devil having the final word.
ili shetani asiwe na usemi wa mwisho.
Thanks be to God.
Mungu ashukuriwe.
I said, thanks be to God.
Mungu ashukuriwe.
So sometimes we need to discipline ourselves.
Wakati mwingine ni lazima tuwe na nidhamu ya juu.
Let God be true and every man a liar.
Wacha Mungu awe wa kweli na kila mwanadamu awe wa uongo.
Second question my sister asked,
Swali ya pili dadangu aliuliza,
how did this start?
ulianza vipi?
Start with a hunger to see God's glory.
Nilianza na njaa ili nione utukufu wa Mungu.
Blessed are they who hunger and thirst for righteousness.
Amebarikiwa yule ambaye ako na njaa na kiu ya utakatifu.
For me, I desire to see God work in people's lives.
Mimi kwangu nimekuwa na tamanio kuona Mungu akifanya kazi katika maisha ya watu.
That seed was sown that I might know God and make him known.
Hiyo mbegu ilipandwa ili nimjue Mungu na nifanye ajulikane.
I'm not unique.
You have the capacity to.
Mimi sio wa kibinafsi, pia wewe unaweza kufanya vile vile.
Seek God, God will show you secret.
Tafuta uso wa Mungu naye Mungu atakufunulia.
My desire to multiply by the thousands and thousands.
Nia yangu ni kwamba tuweze kuzidi katika maelfu na maelfu
By His grace,
kupitia neema yake.
I ask Him for extension of life.
Nilimuuliza aniongeze maisha.
I want to communicate the message
Nataka nipitishe ujumbe
to the world that God is no respecter of person.
kwa ulimwengu ya kwamba Mungu hajali ni mwanadamu yupi.
Anyone, the Bible says He's no respecter of person.
Mungu hajali ni binadamu yupi.
Anyone who comes to Him
Yeyote atakayemjia na muamini, haijalishi ulizaliwa wapi, haijalishi wewe ni wa kabila gani,
and put their trust in Him, regardless of where you were born, regardless of your race or gender, a man or a woman, if you seek God, God will reveal Himself to
wewe ni mwanamke, mwanamume, ukitafuta Mungu, Mungu atajionyesha kwako.
you. Amen.
Amen.
You're a candidate. May God bless you.
Wewe ni mmoja wao, Mungu anakutazamia. Mungu akubariki.
Another question, another comment?
Swali nyingine?
There. What?
Question is, the priests who are the tribe of the Levites were not allowed to work. They didn't even plant, they didn't sow, and they didn't harvest. They lived their lives through the other tribes that gave them land and planted and brought offerings. In Malachi, God says to tithe and give offerings so that his house can have food. And somewhere in the New Testament, I paraphrase, he says, his servants that live, that work for him will live, will eat from the house of the Lord. I'm just wondering, is there a particular set of priests? Because I liken the servants of God seated in front to the Levites, to the priests of God. Is there a group that is set apart, or do they all have to work besides serving God, ministering to the Lord, and eating from what comes into the house of the Lord? Thank you.
Thank you very much. Good and excellent question.
Swali aliyouliza ni kwamba je, kuna watumishi wa Mungu?
Could you explain that?
Anasema kama Walawi katika Agano la Kale walikuwa hawana urithi. Urithi wao walikuwa wanakula kutokana na urithi wa wale makabila mengine ya Israeli, ya kwamba kazi yao ilikuwa kutumikia tu Mungu pale hekaluni ili waweze alafu chakula yao ilikuwa inatokana na mataifa mengine. Je, katika Agano Jipya pia inasemekana ya kwamba mfanyakazi naye akule kutokana na jasho lake. Je, swali ni kuna watu maalum ambao Mungu ametenga ya kwamba kazi yao ikuwe tu ni kazi ya uchungaji bila ya kufanya biashara?
Thank you for the question.
Asante kwa swali.
Let's start with the Old Testament.
Wacha turudi katika Agano ya Kale.
The Old Testament said the tribe of Levi were not to work.
Kabila ya Walawi hawakuwa wafanya kazi.
They were to eat from the proceeds from the other tribe.
Walikuwa wakule kutokana na mazao ya makabila mengine,
Because they were given assignment only to serve in the temple or in the tabernacle.
kwa sababu walipatiwa kazi ya kuhudumu kwenye hekalu.
That was the plan of God.
Hiyo ilikuwa ni mapenzi ya Mungu ama mpangilio wa Mungu.
In Christocracy,
Katika Kristokrasia,
if you read the book,
ukisoma kitabu,
if you have not read it, I'd like to encourage you to get one.
kama haujaisoma nitaomba uweze kununua nakala yako.
But let me summarize it this. Let me summarize it this way.
Wacha ni tafsiri hivi.
We started with human government.
Ilianza na serikali ya binadamu
It's on page 14 of the book.
katika ukurasa wa 14 wa kitabu.
We call it, then the next one is called theocracy.
Inaitwa Theokrasia.
Theocracy began basically with Abraham
Theokrasia ilianza na Ibrahimu
in embryonic and then established fully When the people of Israel came out of Egypt,
So ikianzia na Ibrahimu alafu ikaja ikakamilika kupitia wana wa Israeli waliotoka Misri.
God was ruling by himself because he did not want anyone to mess it up again.
Mungu alikuwa anatawala yeye binafsi kwa sababu hakutaka mwanadamu haiharibu.
That is why he was very strict with Israel.
Ndio maana alikuwa mkali kwa wana wa Israeli.
Because God had promised to bring a savior in Genesis chapter 1 verse 15. He said, the seed of the woman shall destroy the serpent's head.
Kwa sababu Mungu alisema kwamba ataleta urejesho kupitia mbegu ya mwanamke. Alisema mbegu ya mwanamke itakanyaga kichwa cha nyoka.
So theocracy continued until God switched it
Kwa hivyo theokrasia iliendelea mpaka Mungu akabadilisha
to what we call theocratic monarchy.
katika theocratic monarchy.
God ruled through the kings.
Mungu akatawala kupitia wafalme,
And David was one of them.
na Daudi alikuwa mojawapo.
Then from that, God moved to theocratic imperialism.
Na Mungu akatoka pale akaingia theocratic imperialism.
And then after theocratic imperialism is Christocracy.
Kutoka hapo ikaingia Christocracy.
It is in the book of Daniel that is prophesied
Ni katika kitabu cha Danieli ndio imetabiriwa
that after all these things, God will set up a kingdom.
ya baada ya mambo haya yote Mungu atabuni ufalme,
And that kingdom, all the saints of the Most High shall rule.
na katika ufalme huo watakatifu wa Mungu watatawala.
Daniel chapter 2, verse 44.
Danieli mlango wa 2 mstari wa 44,
Daniel chapter 7, verse 27.
Danieli 7 mstari wa 27.
So now the kingdom was set up in the fullness of time when Jesus came.
Kwa hivyo ufalme ulibuniwa ikakamilika wakati Yesu alipokuja.
So Jesus speaks about the kingdom of God.
Kwa hivyo Yesu anaongea juu ya ufalme wa Mungu.
There were some things in the Old Testament that was not supposed to be practiced in the New Testament.
Kuna mambo ya Agano ya Kale ambayo hayangeendelea katika Agano Jipya,
Because the new covenant is higher than the old covenant.
kwa sababu Agano Jipya iko juu ya Agano ya Kale.
If the old was permanent, there should be no need for new.
Kama ya Agano ya Kale ingekuwa sawa, hakungekuwa na haja ya mpya.
So in the Old Testament, the priests, the Levites were not to work.
Katika Agano la Kale Walawi hawakuwa wafanye kazi,
But in the New Testament, we are all the saints of the Most High.
lakini katika Agano Jipya sote ni wenye haki wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Paul, who wrote that those who eat from the table to be, or serve the table to eat from the table, is the one that worked the hardest.
Paulo ambaye alisema ya kwamba wale ambao wanakula wanafanya kazi mezani wakulie hapo, yeye ndio alifanya kazi zaidi ya kila mtu.
So he was quoting what happened in the Old Testament.
Kwa hivyo alikuwa anatafsiri iliyofanyika katika Agano ya Kale.
That's why Paul was more effective than Peter and than all the other apostles.
Ndio maana Paulo alikuwa na aliweza kuwafikia wengi kuliko mitume wengine wote.
Amen.
Amen.
So in the New Testament, in the kingdom thinking,
Katika Agano Jipya, katika fikra ya kifalme,
we are called to work.
tumeitwa ili tufanye kazi.
Your work might be just teaching and guiding people.
Pengine kazi yako ni kufundisha na kuelekeza watu.
That is work.
Hiyo ni kazi.
Tomorrow, we will be dealing with what we call Christocratic education.
Kesho tutaangalia mafundisho ya Kikristokrasia, elimu ya Kikristokrasia,
The four structures that enables governance to take place.
ile mitindo, miundo minne ambayo inatusaidia ili utawala ifanyike vizuri.
But ultimately, is the intention of God
Lakini hatimaye ni nia ya Mungu
or intention of Jesus Christ, the mediator of the new covenant,
ama nia ya Kristo, yule ambaye alileta Agano Jipya,
that like himself,
ili kama vile yeye
every one of us should work.
sote tuweze kufanya kazi.
There are some areas of specialties.
Kuna mahali maalum ya watu ambao wanapatiwa, wametengewa kazi fulani.
We written a manual, and in the manual we show 9 components.
Katika kitabu hiki tumeonyesha maeneo 8 ama 9
that is sustained by the superstructure,
ambayo inatawaliwa ama inaongozwa na hiyo superstructure ambayo inaitwa kanisa ama eklesia.
which is called the church, the Kanisa or ecclesia, called the call out one.
Wale walioitwa.
So God divides us to do all kinds of things
Mungu ametuita ili tufanye mambo tofauti tofauti
in order for governance to take place.
ili utawala iweze kufanyika.
But governance cannot take place without successful creation of resources and wealth.
Lakini utawala haiwezi fanyika bila ya kufanya biashara na kufanya jinsi ya kuigiza ili rasilimali iwepo.
So all of us are called to labor
Kwa hivyo sote tumeitwa tufanye kazi
in various departments.
katika kila maeneo tofauti tofauti.
Hope you'll be able to put this. If you do not have the book, if you have the book, you can go to chapter 20, you can find those structures.
Kama uko na hiyo kitabu, enda katika ukurasa ama chapter 20 utaweza kuona vile ambavyo tunavyosema.
Hallelujah.
Hallelujah.